Ndio.
Na pressure itakuwa kubwa kwa wachezaji. Nani anaitoa pressure ya wachezaji? Ni sisi mashabiki, ambapo wakituona sisi wa Tanzania tumejaa kwenye uwanja wa Mkapa, ni wazi hata wao watakuwa wanajua Tanzania kuna kitu wanataka. Lakini tukibaki majumbani, ni wazi tutakuwa tunawavunja nguvu wachezaji wetu ambao kwa sasa hawakamatiki. Yaani wako juu kihamasa, wana morali nzuri, wako vizuri kwenye fitness. Kwa hiyo wakituona sisi wa Tanzania tumejaa pale uwanjani, ni wazi watakwenda kutupa kile ambacho sisi tunataka. Tumefanya vizuri sana kwenye michezo miwili ya nyuma hii. Wa kwanza dhidi ya Burkina Faso na wa pili dhidi ya Mauritania.
Mauritania.
Ya, mashabiki tumefanya kazi kubwa, tulijaa kwa wingi. Kwa hiyo kule kujitoa kwetu kusiishie pale kwenye michezo miwili tukalizika. Bado hatujafuzu. Leo ndo tunaweza tukaenda kufuzu kama tukienda kwa wingi, tukishinikiza pale, tukashangilia timu yetu, tukafuata utaratibu ulivyowekwa. Naamini kabisa kama tukifuata utaratibu uliowekwa na mashabiki tukajaa kwa wingi, nadhani leo tutakwenda qualify, tutaandika historia pamoja. Kwa nini uandike historia huko nyumbani?
Ndio. Na unaenda kuandika historia kwa mara ya kwanza Tanzania kufuzu hatua ya mtoano wa michuano ya CAF kutokana na historia yetu huko nyuma, namna ambavyo ilikuwa hatujawahi kufikia hatua hiyo. Kwa hiyo leo tukishinda mchezo dhidi ya Madagascar na kutangaza kufuzu hatua ya robo fainali, basi kwa mara ya kwanza taifa hili la Jamhuri ya Muungano litakwenda kuandika historia.
Ya, ni kwa mara ya kwanza tutakwenda kufuzu. Sasa mimi nawaambia Watanzania wazalendo kama mimi, kwa nini ufuzu ukiwa nyumbani? Hauna sababu ya kukaa nyumbani mchezo huu ukakupita hujafika kiwanjani. Unajua historia nzuri ya kusimulia na wewe ushiriki kwenye jambo.
Ndio.
Kwa hiyo hata mimi naamini kama nikiwa hata nikizeeka, hii kumbukumbu haitatoka kichwani kwangu kwamba tulifuzu kwa mara ya kwanza kwenda hatua ya mtoano, timu ya taifa ya Tanzania, uwanja Benjamin Mkapa, na mimi nikiwa sehemu ya watu waliokuwepo walioshuhudia tukio hilo. Kwa hiyo ni tukio muhimu sana. Pengine kama kuna mchezo umewahi kuwa muhimu wa timu ya taifa ya Tanzania, na huu pia ni mchezo muhimu pia. Huu ni mchezo muhimu sana kwetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo tusikubali kupitwa na hii mechi. Tujitokeze kwa wingi. Nafikiri mchezo unachezwa muda mzuri, watu watakuwa wamemaliza kazi zao, na leo ni weekend. Kwa hiyo naamini kabisa kutokana na siku ya leo ilivyokaa, watu hatutaangusha wachezaji wetu. Tutaenda kuwasupport viongozi wetu wanaopambana kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linakuwa. Sisi tunawaomba furaha kutoka kwao, na wao watapata support yetu kutoka kwetu. Tunategemeana kwa pamoja, ni lazima tufuzu.
Sawa, ni kuhusiana na mchezo hapo baadaye majira saa 2 usiku Taifa Stars dhidi ya kikosi cha Madagascar, na mchungaji alizungumza Makame amesema kwa maana mechi leo haitakuwa rahisi, lakini furaha ya ushindi huwa inapatikana matokeo yanapokuwa magumu kuyapata. Kama mechi iliyopita, namna ambavyo kikosi kilipambana dakika za 80 za jioni ndio kaja kuandika ushindi, namna ambavyo mashabiki walilipuka na kufurahia zile moments. Naamini japo mechi itakuwa ngumu, lakini pia wachezaji watapambana.
Principle ni zile zile ambazo tumezikodi kwamba tunahakikisha pointi 9 zinabaki Tanzania.
Ndio. Ndio.
Yaani principle tumezifuata zile zile ambazo wenzetu timu moja anatumia, ndio hizo tumeziiga, ambazo tumezitumia kwamba kila anaye tunakutana naye anaacha pointi 3.
Ndio.
Maana yake leo tukipata pointi 3 kwa na pointi ngapi? Pointi 9.
Ndio.
Automatically tukua tumeshafanya nini?
Tumesha qualify.
Tumeshafuzu. Pili, Watanzania siku zote timu ikifanya vizuri hata usipowaita wenyewe utashangaa wanakuja. Kwa sababu hii ya juzi, hii mechi ya pili, kuna Watanzania roho zimeuma sana, kwa nini wakwenda uwanjani?
Noki.
Wanatamani na wao wangekuwepo katika ile moja ya kushangilia lile goli lililofungwa na Kapombe ambalo lilileta pointi 3 zikaunganika zikawa 6.
Ndio.
Kwa hiyo leo hii watu watajaa tu uwanjani, alafu bahati nzuri, bahati mbaya leo ni weekend.
Ndio.
Principles zile zile ambazo tunazitumia kwa timu moja ambayo inavyofanya kwenye mashindano tutazitumia leo kupata pointi 9. Na lingine, tuwashukuru sana makocha watatu.
Ndio.
Julio, Mgunda pamoja na Morocco. Na kwa ujumla na benchi lote la ufundi.
Noki.
Nao wameweka historia, Wachezaji wa ndani kwa mara ya kwanza, Makocha wanashinda mechi mbili mfululizo.
Makocha. Na sio mechi mbili kwa Hemedi Suleiman Morocco, ukijumlisha ukiachana na michuano hii, mechi za nyuma mechi tatu na hizi mbili tano zote ameshinda. Mechi tano zote mtawaliwa ameshinda.
Yaani mimi nachukulia kwamba hii mechi ya mashindano makubwa ya CHAN, yani makocha wa ndani wameweza kuprove kwamba sisi kumbe tunaweza bila kutumia makocha wa kigeni.
Na okay.
Na nimeangalia kwenye mashindano haya karibu timu zote zinatumia makocha wazawa.
Ndio.
Na hii inaleta picha kwamba hata sisi wakati wa AFCON itabidi tutembee na hawa hawa ambao wametupa nini mafanikio.
Ndio.
Mimi Taifa Stars hata ikiishia robo nitakuwa sina la kupoteza. Kwa sababu ni hatua kubwa sana tumepiga.
No, okay.
Kwa sababu ukiangalia tokea nchi hii ipate uhuru itakuwa ndio mara ya kwanza sisi kuingia robo finali kwenye mashindano makubwa kama CHAN.
Ndio.
Sio umeelewa mpaka hivyo? Kwa hiyo hata sisi tukiishia robo nitakuwa sina cha kuwadai wale mabwana.
Lakini mimi kwa namna ambavyo natazama wapinzani, nilitazama mechi ya Morocco waliocheza juzi, nitazama pia mechi ya Algeria ile ya kwanza dhidi ya Uganda ambayo ndio ilikuwa inaonekana ni timu ngumu, lakini nikaja kutazama jana pia Algeria wanavyocheza dhidi ya Afrika Kusini ambao pia wanaonekana kuwa ni timu giant ya hapa Afrika. Nikitazama naona kama tunazichanga karata zetu vizuri, wapinzani hawatishi sana.
Ni mbinu. Mbinu. Yaani hatua hizi robo finali, na kama tuingia robo finali itabidi sisi tuhame ujue tuende Zanzibar tukacheze robo.
Ndio. Ndio.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Huyu utakayekutana naye robo, kwa sababu haya mashindano nayo pamoja na kushinda inabidi mtumie mbinu mbadala. Timu nani mbinu mbadala ni pale wachezaji pamoja na benchi la ufundi kujiongeza. Kujiongeza kivipi? Ulivyotoka kwenye hatua hizi unavyokuendea ndo kugumu zaidi. Kwa hiyo benchi nalo inabidi liongeze kitu kikubwa zaidi kwa sababu tulikotoka ni tofauti na huko tunako kwenda. Wewe angalia mechi ya kwanza tulivyoshinda na ya juzi tulivyoshinda.
Ndio.
Ya juzi ni utupa ugumu. Si umeelewa? Ina maana muda unavyozidi kwenda ugumu unazidi kufanya nini?
Ugumu kuongezeka
Kuongezeka.
Kuongezeka. Kwa hiyo siku hii ya leo, hata hii mechi ya leo ya usiku inabidi tujiongeze, kama kujituma, wachezaji wajitume zaidi ya pale walivyokuwa wamejituma hapo
No, okay.
kabisa.
mwanzo. Maana hapa sasa hivi huyu naye tunacheza naye leo, naye anahitaji ajinasue.
Yeah.
Na yeye anategemea ajinasue kwetu. Sasa na sisi hatutakubali.
Mechi ya kwanza ametoa sare.
Walisuluhu, walisema
Kwa hiyo ana alama moja. Hii inakuja kucheza ni mechi ya pili.
Yeah. Kwa hiyo inabidi sisi wachezaji wajiongeze mara mbili na kocha atumie mbinu, ikiwezekana tumalize mchezo ndani ya dakika 15. Ndani ya dakika 15 tushapata goli. Ya pili tunakuja kurelax. Ndio mbinu zenyewe hizo. Sio kama ile ya juzi.
No, okay.
Mpaka unajua washabiki wa Tanzania bwana sasa hivi wameimprove, wamenifurahisha juzi. Dakika zile za mwisho baada ya kuona goli halipo, wakaanza kupiga ile wa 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 wa, nikaona bwana mambo yanabadilika bwana.
wanikiza
Kapombe jinsi alivyojipindua nikaona kweli kumbe kelele zinafanya nini?
Zinasaidia.
Zinasaidia.
na ndio kitu tunachokitaka hicho.
Okay.
Kwa hiyo hii mbinu ambayo tumekuja nayo safari hii ya washabiki wa Taifa Star, naona sasa hivi kuna kitu kimewaingia. Na leo na mtaona watajaa watu, na mimi nategemea leo ushindi utakuwa mkubwa zaidi uliopo. Tunaweza kupata hata goli 3 kwa sababu sasa hivi spirit ishaingia mpaka wachezaji. Kumbe finali tunaweza tukaenda. Kumbe robo tunaweza tukaenda. Kwa hiyo
Yaani unaona kwa maana jambo linawezekana.
inawezekana. Mwanzo ilikuwa na hofu nayo ilikuwa inachangia. Umeona maana?
Okay. Sawa, ni kuelekea katika mchezo hapo baadaye majira ya saa 2 usiku kwa maana Tanzania dhidi ya taifa la Madagascar, ikiwa ni mchezo wa tatu wa hatua ya makundi. Tanzania inahitaji ushindi katika siku hii hapa leo ili kujihakikishia kufuzu hatua robo fainali pasi kutegemea mchezo wa mwisho ambao utakwenda kukutana na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Lakini pia tukishinda na kufikisha hizo alama 9, haitajalisha hao wengine wamevuna alama ngapi, sisi tumekuwa tumeweka garantia ya kuweza kwenda katika hatua ya robo fainali. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Hapa tunazungumza lugha moja.
Lugha moja, lugha moja.
Sasa hivi ni wamoja.
Na uzalendo.
Hapa sasa siwashi mkabiane wenyewe kwa sababu wote ni fanyini, wote wamoja. Mimi mwenyewe ni Taifa Stars, ndio timu yangu pekee ambayo ninaishabikia, alafu baada ya hiyo ndio inafuata Arsenal.
Tuko na jambo moja.